Mtazamaji wa Global TV, niko na Maulid Baraka wa Kitenge hapa Algeria, na leo tunakwenda kuhitimisha safari tuliyoianza Tanzania mpaka hapa Algeria kwa ajili ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika kati ya USMA ama USM Alger dhidi ya Young African.
Yes.
Maulid, kwanza kumbukumbu zangu nzuri, nakumbuka leo kuchukua kadi ba.
Ilikuwa ni nini wakati wanatoa kadi ile za electronic ya mimi nikawa kama mfano tu kusema kweli, na mimi wala sikuiona tatizo, ni walinichagua mimi wakasema niwe kama mfano wa zile kadi wakati wanazitoa.
Wanazindua kadi. Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni just mfano tu. Sawa.
Ni mfano. Leo katika uzalendo watu wengi wanatamani tungeungana Watanzania wote kuisupport Young African.
Kwa moja.
Neno lako kwa Watanzania leo?
Uzalendo ni kitu muhimu sana. Young Africans wanacheza leo fainali. Hii ni fainali ya aina yake, na kama unafahamu timu zetu zimekuwa zikiishia hatua ya robo fainali. Ndio tumeweza kupambana kweli kweli. Simba pamoja tunamsifu, amekuwa akifanya vizuri michuano ya kimataifa, lakini anaishia hatua ile. Hajavuka kuja nusu fainali klabu bingwa ya Afrika, ligi ya mabingwa sasa. Unaona bwana, sisi mafanikio ambayo aliyapata mwaka 93 yale ya kucheza fainali ya kombe lile wakati ule kabla ya kuja kuwa na mabadiliko sasa hivi. Kwa hiyo hii Young Africans mimi naona kama wamefungua sasa milango kwa timu za Tanzania kuweza kujiamini ni kucheza hatua kubwa zaidi kama hii fainali ama tumekosa nusu fainali.
Okay, kwa toka umefika hapa Algeria, unaona kitu gani kikubwa ambacho kitakuwa changamoto kwa Young African wasipokuwa makini katika mchezo wa leo usiku?
Ndio. No, Young Africans wanapaswa kubadilisha tu mfumo waliotumia kucheza nyumbani, wacheze mfumo wa hapa. Yes, wacheze mfumo wa hapa ugenini. Wajua wanacheza ugenini, wajua wanacheza kombe likiwa uwanjani. Hii ni do or die wazungu wanasema. Kwa hiyo naamini kabisa jinsi tulivyocheza mwalimu na wana mtu ambaye ameajiriwa kazi yake ni kusoma mchezo tu, kazi hiyo. Kwa hiyo itakuwa kazi imefanyika kubwa kuona kwamba makosa yaliyofanyika pale. Tulicheza katika mvua. Tulicheza katika mvua na tulishindwa kabisa kucheza kile kiwango kinachotakiwa, lakini pia kulikuwa na nafasi kadha Young Africans waliipata wakashindwa kuzitumia. Sasa leo wako uwanjani, kombe uwanjani, ugenini, hakuna wasiwasi, tension ile hakuna, ni vita, yani kujitoa muhanga 100%. Amemwambia Mheshimiwa Waziri jana, hii ni nafasi yenu, pambaneni, na kuna zawadi kubwa Mheshimiwa Rais ameandaa, japo hakuitaja Mheshimiwa Waziri, lakini naamini itakuwa ni zawadi juu ya zawadi. Kwa hiyo wapambane kuipigania kwa Young Africans, kuipigania Tanzania, lakini kutengeneza na wakashindwa kuzitumia. Sasa leo wako uwanjani, kombe uwanjani, ugenini, hakuna wasiwasi, tension ile hakuna, ni vita, yani kujitoa muhanga 100%. Amemwambia Mheshimiwa Waziri jana, hii ni nafasi yenu, pambaneni, na kuna zawadi kubwa Mheshimiwa Rais ameandaa, japo hakuitaja Mheshimiwa Waziri, lakini naamini itakuwa ni zawadi juu ya zawadi. Kwa hiyo wapambane kuipigania kwa Young Africans, kuipigania Tanzania, lakini kutengeneza na wao heshima kwamba mwaka huu 2023 walishiriki katika kikosi kilichochukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Nafasi ya asilimia unaipa Young
Asilimia naipa Young Africans 85.
85 licha ya kufungwa nyumbani.
Mimi licha ya kufungwa nyumbani, naamini kwa Yanga hii ninayojua mimi ambayo inacheza ugenini inapata ushindi na nyumbani inapata ushindi, inaenda kuandika historia.
Shukran sana Lijana.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni Maulid Baraka Kitenge, naitwa Irene Kilango, na kamera katisha sana. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.